Wakati fulani ulitaka kugombea ubunge Tabora mjini, alafu pakazizima tu kimya kimya.
Ndio, ndio, ndio.
Ni vipi 2020 hii inakuja?
2020 bwana, inakuja na tamaa yangu ya kutaka ubunge bado iko pale pale. Nataka 2020 nigombee mojawapo ya jimbo, sasa ni Dar es Salaam. Sasa sio tena Tabora, sasa itakuwa ni Dar es Salaam. Sitaki kusema kwa sababu ukishaanza kusema tayari utatolewa macho na wahusika wenyewe wataanza kukuzungukia.
Na hata hairuhusiwi kuanza kutangaza ni, lakini sio kutangaza nia, lakini tunaonyesha, lazima uonyeshe shauku bwana.
Hairuhusiwi. Lakini nasema hapa Dar es Salaam sasa nataka na sisi tuingize michango yetu kidogo kwenye masuala haya kidogo ya siasa, maana tumekaa pembeni tunapiga zumari huku, ngoja na sisi tupeleke kidogo mchango wetu kama vijana, na sisi tukatoe mchango bungeni.
Sawa.
Kwa hiyo tuna trot sasa kwa ajili ya 2020.
We ni chama gani?
Naogopa kusema kwa sababu ukisema utawagawa wasikilizaji wako, utawagawa watazamaji.
Lakini mwisho wa siku utagombea na utakuwa unajulikana uko wapi. Chama cha siasa sidhani kama kilikuwa kinahusiana na wao kukuwa wafuasi wako, lakini mambo mengine kama wameweza kujua wewe ni Young Africans, itakuja kuwa tabu kwa chama gani una
Ndio. Mimi nimelelewa, nimekuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo lakini sio wale CCM oya oya wale.
CCM.
Mimi ni CCM ambaye kwa hakika najua kusema hili na hili na yani wale wa CCM ambao wanapambanua mambo pia. Sio oya oya tu.
Unashiriki kwa kiasi gani kwenye mambo ya siasa?
Sijajikita sana kwa kweli, lazima niwe mkweli, sijajikita sana, lakini kuna vitu navifanya vidogo vidogo vile ambavyo sasa ili angalau niwe karibu na watu. Mimi nimejikita zaidi kwa watu kuliko kwa chama. Ni chama hicho, lakini sijajikita sana ndani ya chama na shughuli nyingine kabisa, si muda huo haupo kabisa kusema.
Kwa sababu una shughuli nyingine nyingi na kukaba huku na mambo kama haya. Nakushukuru sana Maulid kwa muda wako.
Ndio.
Tumezungumza mambo mengi na kwa hakika imekuwa ni mojawapo kati ya nyundo za kupendeza hapa.
Naam. Ndio. Kabisa kabisa, wala nashukuru.
Huwa unafuatilia Nyundo, lakini
Nafuatilia, nimekuwa inafanya vizuri sana Nyundo. Inafanya vizuri, nimekuwa nikiona wakati fulani Haji Manara, nimeona Mona Lisa wakati fulani nimeongea naye hapa, nimeona Mwinyi Zahera nimeongea naye, watu mbalimbali mko ukiongea naye. Kwa kusema kweli kina Nyundo inafanya vizuri.
tunajaribu kutoa nafasi watu waweze kuzungumza mambo ambayo pengine hayajulikani, yako nyuma ya mtu kama haya angalau.
Watu hajulikani. Na kusema kweli, kwa mfano kama kwa mara ya kwanza leo mimi nimeweza kulizungumza wazi tukio, kwa mfano kama lile la Nape, nilikuwa sijawahi kuzungumza popote hivi katika interview. Kwa hiyo unaona Nyundo leo imeibua kitu kama hicho ya.